رب زدني منك علما وأنلني منك فهما. رب زدني منك علما وأنلني منك فهما. قم إلى العلم هلما، وابتغ المجد مهما، وابتغ المجد مهما. رب زدني منك علما وأنلني منك فهما. قم إلى العلم هلما، وابتغ المجد مهما، وابتغ المجد مهما.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وافتح لنا أبواب الفهم يا كريم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا. اللهم نور قلوبنا بالعلم، وارفع أذهاننا عن درجة الوهم، وحل أخلاقنا بالحلم يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. إن شاء Allah leo tutaanza kusoma kitabu chetu Safina, na mlango tunaoingia leo ni mambo ya zaka. Lakini kabla ya zaka someni za juzi ndio tusome mlango wa zaka.
Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, hiki ni kigawanyo. Al-isti'anatu, msaada, bi arba'i khisali, ni kwa mambo manne. Mubahatun, wa khilaful aula, na kinyume cha bora zaidi, wa makruhatun, na makruhu, wa wajibatun, na wajib. Falmubahatu, basi halali, hiya nayo taqribul ma'i, ni kumkurubisha maji, wa khilaful aula, na kinyume cha bora zaidi, hiya nayo shamul ma'i, ni maji, ala nahwi almutawaddi, juu ya mfano wa mwenye kutawadhi. Wal makruhatu, na makruhu, hiya nayo liman, kwa yule ambaye kwamba yaghsilu a'dhaahu, yuosha viungo vyake. Wal wajibatu, na wajib, hiya nayo lilmaridhi, ni kwa mgonjwa, inda alajzi, wakati wa kulemewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, hiki ni kigawanyo. Al-amwalu allati, mali ambazo talzamu fiha zakatu, yalazimu ndani yake zaka, sittatu anwa'in, ni sampuli sita. An-na'amu, ni wanyama hoa, wanaqdani, na mali ya fedha na dhahabu, walmuasharatu, na mali ya fungu la kumi, wa amwalu tijarati, na mali za biashara, wa wajibuha, na wajibu wake, rubu ushri qimati urudhi tijara, wa wajibuha, na wajibu wake, rubu ushri qimati urudhi tijara, ni robo ya ushri ya kima cha mali ya biashara. Warikazu, na mali ya dafina, walmadinu, na maadini. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, hiki ni kigawanyo. Al-amwalu allati, mali ambazo kwamba talzamu fiha zakatu, yalazimu ndani yake zaka, sittatu anwa'in, ni sampuli sita.
Annaamu ni wanyama hoa, wanaqdani na mali ya fedha na dhahabu, walmuasharatu na mali ya fungu la kumi, wa amwalu tijarati na mali za biashara, wa wajibuha na wajibu wake rubu ushri qimati urudi at-tijarati, ni robo ya ushri ya qima cha mali ya biashara au pesa za biashara. Warikazu na mali ya dafina, wal ma'dinu na maadini. Someni,
Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, hichi ni kigawanyo. Al-amwalu allati, mali ambazo kwamba talzamu fiha, yalazimu ndani yake, azakatu, zaka, sitatu anwa'i, ni sampuli sita. An-na'amu ni wanyama hoa, wanaqdani na mali ya fedha na dhahabu, walmuasharatu na mali ya fungu la kumi, wa amwalu tijarati na mali ya biashara, wajibuha na wajibu wake, rubu ushri qimati urudi tijarati, ni robo ya ushri ya kima ya biashara, warikazu na mali ya dafina, walmadinu na madini.
someni tena.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, hichi ni kigawanyo. Al-amwalu allati, mali ambazo kwamba talzamu fiha, yalazimu ndani yake, azakatu, zaka, sitatu anwa'i, sampuli sita. An-na'amu ni wanyama hoa, wanaqdani na mali ya fedha na dhahabu, walmuasharatu na mali ya fungu la kumi, wa amwalu tijarati na mali ya biashara, wajibuha na wajibu wake, rubu ushri qimati urudi tijarati, ni robo ya ushri ya kima ya biashara, warikazu na mali ya dafina, walmaadinu na madini.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Faslun, hiki ni kigawanyo. Al-amwalu allati, mali ambazo talzamu fiha zakatu, yalazimu ndani yake zaka, sitatu anwa'in, ni sampuli sita. Leo biidhnihi tabaraka wa taala tutaanza masala ya zaka, na yameandikwa kwa ufupi katika kitabu chetu Safina. Katika kitabu chetu ameandika tu zile mali ambazo yapasa kuzitolea zaka, lakini hakuandika shuruti wala hakuandika kiwango. Kiwango ameandika katika amwalu tijara, lakini kulikobakia hakuandika kiwango. Lakini kwa sababu Safina ni kitabu chetu sisi mubtadiina, sisi ambao tuanza katika fiqhi, lakini insha Allah tutakapoanza kitabu Ad-Durarul Bahiyya tutakuja kuona masala ya zaka yampanuliwa kiasi, na tutakaposoma vitabu vingine vya fiqhi kila tukienda mbele tutaiona masala ya zaka yamepanuliwa kwa kiasi. Kwa hivyo tutakachokisoma leo, tutasoma zile mali ambazo ukiwa nazo lazima utoe zaka. Tufahamiana viwango nini, hayo ni mambo biidhnihi tabaraka wa taala. Kila tukienda mbele kama umri huko itakuwa tukiona. Al-amwalu allati, mali ambazo talzamu fiha zakatu, ya lazimu ndani yake zaka, sitatu anwa'in, ni sampuli ngapi? Sita. Mali sampuli ya kwanza annaamu, ni wanyama hoa, Kiswahili waitwa hivyo. Wanyama hoa ni ngamia, ng'ombe, mbuzi. Tukimtaja mbuzi na kondoo huwa ameingia ndani. Tutakapokuja kusoma masala ya namna ya kutoa zaka au kiwango cha zaka, utaona hakuna tofauti ya kati ya kondoo na mbuzi katika idadi. Kuna tofauti katika miaka. Wakati wa kutolewa zaka kwenye miaka ndio utakuja kuona kuna nini, kuna tofauti. Lakini tutakapozungumzia wanyama hoa, tutazungumzia wanyama sampuli tatu. Tumzungumza ng'ombe, tumzungumza ngamia, tumzungumza mbuzi. Ambapo tukimzungumza mbuzi huwa tumzungumza nani pia? Tumzungumzia na kondoo kabisa, yuingia hapo hapo ndani.
Lakini sasa hawa ngamia, si kwamba ukiwa na ngamia mmoja utatoa zaka, ukiwa na mbuzi mmoja, kuna kiwango chake. Kuna kiwango kishakufika ndio utaanza kutoa nini? Kutoa zaka. Waweza ukawa una mbuzi, wewe una zizi lako la mbuzi mashallah, lakini bado mambo ya zaka haja kulazimu, kwa sababu wale mbuzi hawajafika kile kiwango cha mtu kufanya nini? Kutoa zaka. Uweza ukawa na ngamia wawili, ngamia watatu, ngamia wanne ni ngamia, lakini bado hutoi zaka mpaka wakifika watano, tena wakikamilisha masharti ndio utaanza kutoa nini? Zaka za ngamia. Tufahamiana? Basi namna hiyo hiyo mbuzi, namna hiyo hiyo ng'ombe. Kila mnyama wana idadi yao ya mtu kuanza kutoa nini? Kutoa zaka. Ngamia takriban ni ukianza kuwa na ngamia watano ndio utatoa zaka. Ng'ombe takriban ukiwa na ng'ombe 30 ndio utaanza kutoa nini? Zaka. Mimi na ng'ombe 28 bado zaka haijakulazimu mpaka wafikie takriban 30. Mbuzi zaka mpaka wafikie mbuzi 40 dhahiri. Wakiwa chini ya 40 bado hujalazimika kutoa. Baitoa vipi zaka? Inshallah ni masala akifika wakati wake tutakuja kuyaona. Kwa hivyo mnyama zaka samali sampuli ya kwanza tumesema ni an-na'am, ambao Kiswahili tuwaita